Haleluya. Biblia inasema huyu mtu wa Mungu akashangaa, hii amani naambiwa na adui yangu ni amani ya namna gani? Huyu mtu ninajua miaka yote wananiwazia mabaya, walishambulia nyumba ya baba yangu, wakamuua baba yangu, wakaua mama yangu, wakaua na kaka yangu. Leo wanauliza amani ni amani gani? Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Kuna mtu anielewi? Unajua wachawi toka enzi na enzi ni wale wale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asikwambie mtu kuna uchawi mpya, hakuna uchawi mpya. Asikwambie mtu kuna uganga mpya, hakunaga uganga mpya. Haleluya.
Amen.
Uchawi ni ule ule. Wale wachawi wa miaka 90 ndio wachawi wa miaka hii ya 2024. Mbinu zao ni zile zile, njama zao ni zile zile, tunguli zao ni zile zile. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama mmoja akawa anaumwa, sema akawa anaumwa,
Akawa anaumwa.
akawa na hali mbaya sana yule mama. Watumishi wa Mungu wakawa wanamwombea, siku mbili anakuwa vizuri. Haleluya. Siku mbili hali inakuwa ni mbaya. Ametembea hospitalini kote, madaktari wanasema mbona hamna tatizo, lakini mama analalamika, siwezi chochote, hawezi kula, hawezi kutembea, yeye ni mtu wa kulala. Madaktari wanasema tatizo hakuna kwenye mwili wako. Mama analia, anasema mimi naumwa jamani. Watumishi wa Mungu wakawa wanamwombea yule mama. Haleluya.
Amen.
Na mimi nikapata neema, sema neema.
Neema.
Nikawepo siku moja katikati ya kile kikombe cha maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa naomba, tunaomba, nikaambiwa habari ya kwamba katikati ya watu wanaokuja kumhudumia huyu mama, haleluya, kuna mmoja wapo ni mchawi.
Amen.
Sema mchawi.
Mchawi.
Wachawi huwa ni wa kwanza kuja kufuatilia mambo yamekuwaje. Yaani ukipigwa usiku, atakaye kugonga wa kwanza huwa anakuja kuangalia mambo hivi yaliendaje, huwa ni wachawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ah, wewe huwezi kunielewa kwa sababu hujawahi kulogwa. Haleluya.
Amen.
Mimi nakwambia kwa sababu tumepambana na wachawi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumekuwa na wachawi ndani ya familia, tumekuwa na wachawi nje ya familia. Kwa hiyo nikizungumza nazungumza nikiwa na ujasiri. Haleluya.
Amen.
Nikizungumza nimemwona Yesu akifanya mambo makuu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikaambia mama, ninaonyeshwa kuna ndugu mmoja, haleluya, anaitwa Sakina. Ngoja nitaje tu jina kwa sababu sio maeneo haya. Haleluya.
Amen.
Nikaambia Sakina, unamjua? Eh, akasema mtumishi wa Mungu, Sakina jirani yangu. Yaani anapambana kunihudumia. Wakati mwingine watu hawanipi maji ya kuoga, ya kijana nipelekea maji naoga. Ananibeba Sakina. Sakina ananiletea chakula. Sakina mtumishi wa Mungu anajitoa sana. Sijui Mungu amlipe nini. Niko moyoni nasema mama yangu, mimi sijauliza habari zote, nitaka kujua huyu mtu nayesemeshwa hivi ni kweli yupo hapa. Haleluya.
Amen.
Mama anaanza kunielezea uzuri wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza mpendwa, wachawi ndio wema kuliko watu wengine wote. Haleluya.
Amen.
Watu waovu wanatenda mema kupita kawaida. Ukiangalia wanatembea utasema huyu ndio wa mbinguni, kumbe ni kigagula mmoja ambaye analoga watu usiku, watu hawalali, mchana watu hawana amani, lakini ukimwona unasema ni malaika. Maandiko yanasema shetani, haleluya, hujigeuza kuwa malaika wa nini?
Wa nuru.
Wa nuru. Shetani anapokuja kwako anakuja kama nani? Kama nani? Mwambie jirani yako ni kama malaika.
Malaika. Kama malaika.
Mimi wanashangaa kwenye mapicha yale wanamchora shetani na mapembe makubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujasoma maandiko wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikaambia mama, ninaona huyu mtu ni mbaya kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka nikusihi saa hii. Kuanzia leo anacholeta usile. Maji anayokutengea usioge. Haleluya.
Amen.
Ukiweza salimiana, lakini omba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mama tukamfanyia maombi akaanza kutengamaa kidogo. Sakina akaongeza juhudi, anakuja.
Asubuhi analeta maji ya kuoga, mchana analeta maji ya kuoga, usiku analeta maji ya kuoga. Haleluya!
Amen.
Mama kashashtuka, sema kashtuka.
Kachoka.
Alishajua kwamba Sakina ni mtu mbaya, anaishia kumwangalia tu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kaenda mama akapona. Unajua baada ya kupona nini kilitokea? Sakina undugu kaishia pale, ujirani ukakatikia pale pale. Akaanza kutangaza, hao wengine wanajifanyaga wanaomba, hamna cha maombi wala nini, wachawi wakubwa tu hawa. Haleluya.
Amen.
Aka ni kachawi aka kame kalikuwa kafe aka kameponaje? Mama aliposikia zile habari akasema, mtumishi wa Mungu, hivi ni kweli ulichokuwa nasema? Nikamwambia hapana, mimi sijui. Haleluya.
Amen.
Mimi si Yesu alisema adui za mtu ni watu wa wapi?
Mbali.
Alisema adui za mtu ni watu wa wapi?
Wa nyumbani mwake.
Hatuki mbali. Maadui tunaishi nao, wabaya wetu tunaishi nao. Haleluya! Kwa tunapomzungumza shetani, tunaongelea kitu ambacho tunaishi nacho, kipo kila mahali. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amina.
Okay, ngoja nipige hatua kwanza nisome maandiko.